Fulani. Mama mmoja akaniletea mtoto wa kiume, alikuwa wa darasa la 4. Akasema, mtumishi, muombee mwanangu. Nikauliza ana shida gani? Akasema ni mtundu kupita kiasi. Ofi amekuwa sugu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia mama, Yesu anayo dawa ya watoto wakorofi. Yesu anayo dawa ya watoto watundu. Nikauliza mtoto anaitwa nani? Akaniambia. Nikamwekea yule mtoto mkono, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Nikamwambia rudi nyumbani, kitakachotokea unipigie simu niambie. Akaandika namba yangu ya simu, akaondoka. Tulivyoachana tu, mama akaanza kuona maajabu. Yuko pale Ubungo, anapanda daladala, alikuwa amemshika mwanae mkono hivi, wanatembea. Mtoto akamuuliza mama yake, we nani? We nani? Mama akamwangalia mtoto akamwambia, mi mama yako. We mama yangu, we mbona sikujui? Akamwambia, unijui, mi ndio mama yako sasa. Wakapanda daladala wakakaa. Akauliza tunaenda wapi? Mama akasema tunaenda nyumbani. Wakafika wanakoenda wakashuka, wanatembea sasa kuelekea nyumbani. Mtoto akauliza nyumbani ni wapi? Lakini wapo mazingira pale nyumbani ambako mtoto anapafahamu kwa kawaida, kwa sababu amezaliwa hapo, amekulia hapo. Mtoto anauliza nyumbani ni wapi? Mama akasema nina nini leo hiki? Akasema wewe twende tu. Sasa mama akawa mkali, wewe twende tu, wewe usinisumbue na maswali ya kijingajinga. Akafikiri ni ule utundu unaendelea. Kafika nyumbani wamekaa. Sasa mtoto anashangaa kila kitu. He, hii nini? Hii nini? Huyu nani? Anauliza ndugu zake, huyu nani? Mama akanipigia simu, mtumishi, mbona nimerudi na mtu mwingine? Hebu mwambie mwenzio, nimerudi na mtu mwingine. Mbona nimerudi na mtoto mwingine? Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema tangu napanda gari pale Ubungo, maswali anayoniuliza yeye ni mgeni kabisa. Ni mgeni kabisa. Nikamwambia sawa, lala na mgeni wako, kesho niletee tuongee naye. Kesho asubuhi hajataka jua lifike utosini, kanipigia simu, mtumishi, tukutane. Akaja na mtoto. Mtoto akakaa, he, kweli ni tofauti na jana, mtoto ni mpole. Nikamuuliza unaitwa nani? Akasema mama ameniambia naitwa fulani. He, kwani wewe ulikuwa unaitwa nani? Akataja jina lingine. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa na kabibi fulani hivi huko polini, nilikuwa naishi nako. Sasa jana ndio mtu kaja kanikamata, ana nguvu, kaja kanipa kwa huyu mama. Nikaona tu nimeshikwa mkono na huyu mama, akaniambia huyu ndio mama yako. Na mimi nikamuuliza we nani? Akaniambia mimi mama yako. Muulize mwenzio, unaelewa kitu? Ni nini kilimtokea yule mtoto? Aha, kumbe shetani ni mwizi. Kale katoto kalipokuwa kadogo akajui lolote, shetani alikaiba, akaenda kukaficha huko mapolini. Ndio maana maandiko katika kitabu cha Isaya kinasema watu hawa ni mateka, watu hawa wamefungwa kwenye mashimo, wamefungwa kwenye mapango, wala hakuna mtu asemaye rudisha. Kumbe kuna watu wanaibiwa, kumbe kuna watu wanafungwa, na wengine unaishi nao nyumbani, na wengine unakula nao, lakini ni mfungwa. Unatembea unaenda ofisini, lakini ni mfungwa. Lakini Jumapili ya leo tutarudisha kila nafsi iliyoibiwa, kila mtu aliyeibiwa tutamrudisha mahali pake, na shetani atapata hasara. Shetani atapata hasara. Mama akarudishiwa mtoto wake. Sema amen. Natoa ushuhuda wa mwisho nikuombee. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaye Yesu anayetenda. Tunaposema Yesu anaponya, tunajua anaponya.
Kwa sababu sio kwa sababu tumesoma kwenye Biblia, lakini tumeona kwa macho yetu akiponya, akiokoa, akifungua, akiweka huru. Kama aliponya jana na leo ataponya. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nahubiri kia kwamba kuna mtumishi anahubiri mahali fulani, wakamchukua mgonjwa wao ambaye alikuwa mahututi, wakapenya penya naye, wakapenya penya naye, wakatoka naye nje, wakampandisha gari, wakaja naye mpaka kwenye huduma, wakamlaza hapa. Walipomlaza tu mama akafa. Hebu mwambie mwenzio, mama akafa. Sasa nikaona watu wanahaha, watu wanahaha. Sasa sijaletewa taarifa. Wakaambiwa viongozi wengine kwamba yule mgonjwa amekufa. Wakasema haya, mtoeni pale, mpelekeni kule kwenye kile chumba, tutume vijana wakatafute gari la kubeba maiti, gari tuchukue hii maiti turudishe hospitali. Lakini tunarudishaje? Tunampeleka hospitali gani? Maana alikuwa kwenye hospitali yetu kubwa na tumemtorosha, tunarudishaje maiti? Hii kesi ya mauaji. Wakawa wanasumbuka kweli. Mtu fulani akaja kuninong'oneza kwamba kuna mgonjwa aliletwa na bahati mbaya amefanya nini eti? Amekufa. Nikauliza kafia wapi? Wakasema amefia hapo. Nikasema wala, hapa sio mahali pa watu kufa. Hapa ni mahali pa watu kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema kama kuna makosa shetani amefanya leo ni kujaribu kuchukua roho ya huyu mtu, kukata uhai wa huyu mtu eti mbele ya madhabahu. Nikasema hamna kitu kama hicho. Nikauliza yuko wapi sasa, mmempeleka wapi? Akasema naenda huko huko. Nikachukua wamama watano, nikachukua na vijana wawili. Hamna mtu anaingia kwa sababu kuna watu wameenda kutafuta gari ya kubeba nini eti? Wabebe maiti jeneza kule Naini, mtoto wa mama mjane, wanaenda kuzika. Yesu akakusa chini, kijana inuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema lile kaburi lilishachimbwa Bwana, huyu hata taarifa hazijasambaa kwamba amekufa, ndio hapa amekufa. Nikaambia hajafa, hajafa. Alafu nikajisikia kama nataka kucheka vile, yani kama nataka kucheka. Sasa nikajiuliza, mbona, kwani kuna kichekesho gani? Huyu mtu amekufa, mbona mimi nimejawa na furaha, mbona nimejaa na amani? Nikasimama nikamuuliza mama mmoja, kwani mnamjua jina lake? Wakasema ngoja tukaulize kwa ndugu zake. Mmoja akatoka akaenda akauliza, akaja akaniambia anaitwa fulani. Okay, nikatabasamu. Nikaita tu fulani, hebu amka, nataka kuongea na wewe. Amka kwa jina la Yesu, amka. Akafumbua macho hivi. Lakini sasa alifumbua, unaona macho yangu nilivyoyatoa, nina kitu cheusi hapo katikati. Ye yake hayakuwa na kitu cheusi. Kumbuka mwanzo alifumba, na wazee wapo wamethibitisha amekufa, na mimi nashika mapigo ya moyo miguu, amekufa. Hakuna, hajafa, amka. Akafumbua macho, lakini macho yenyewe hayana kiini cheusi. Basi ndio nikacheka, nikajua maana kile kicheko, nikacheka. Nikasema yani katika watu ambao akili hawana, kumbe ni wewe shetani. Hivi sisi unaweza ukatufanyia comedy wewe? Nikaanza kukemea hilo pepo la mauti, ndio kile hicho likaanza kuzunguka, likazunguka, likazunguka. Mama anaogopa, anataka kukimbia. Nikaambia msikimbie, uzima umeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Huko nje wametaharuki, mtu amekufa. Wanashangaa tunatoka tumeshikana mikono. Aliletwa kwenye machela, ametoka anatembea lakini mwembamba. Unajua anayekunywa gongo yule mwembamba anapepesuka, sio mgonjwa, amepona huyo. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alimfufua yule waliosema amekufa, Wewe unapumua na kuona hapo, Yesu atashindwa kukuhudumia? Hatoshindwa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu funika.